Hello, hello, hello mabibi na mabwana, naitwa Christian Bella Obama. Siku ya Jumamosi tarehe 29, baada ya muda mrefu sana, baada ya miaka 5, Christian Bella na Malaika Music Band ndani ya Sumbawanga, Jumamosi tarehe 29, Upendo View. Jipange, save hiyo tarehe, sema na mwenzako, aseme na mwenzake, kina baba, kina mama, kina kaka, kina dada. Tunakutana Jumamosi tarehe 29 Oktoba ndani ya Upendo View, bonge moja la show. White ticket mapema, fika mapema to enjoy good music live. Christian Bella na Malaika Band live ndani ya Sumbawanga, usikose. CBO.
Hapa katikati Pop Gang ilipotea kabisa, tukawa tusikii inafanya nini, yani hivyo. Tunataka tujue wewe kama CEO ni nini ambacho kilifanya mkastop, mkawa kimya tofauti na siku zingine?
Pop Gang haijakaa kimya, lakini nadhani ni swala la muda, tujue sio lazima kila siku tu tunaonekana sehemu fulani. Yeah, lakini tupo. Hatu, yani haijai kupoa. Ni kazi kazi.
Kazi kazi. Kwa sasa hivi Pop Gang mna projects gani? Maana tunaona idadi kubwa ya wasanii ambao tulikuwa tunaona wako nje, sasa hivi wamesharudi, wapo ndani ya mkoa wa Rukwa. Kama CEO najua hiyo taarifa unayo. Watu wategemee nini kipya kutoka kwa Pop Gang hivi soon?
Nadhani tu wasubirie kazi kwa sababu bado hatujaachia kazi. Lakini kwa sasa tupo kwenye vijana wangu wengi wanamaliza shule mwaka huu. Kwa wakati huu na wakati mgumu zaidi wa kuwasupport pia shuleni au kuwapa moyo wafanye vizuri shule. Kwa nadhani wakishamaliza tu shule basi nadhani kazi tunaachia.
Sasa hivi tunaona kuna makundi mengi yanaanzishwa ya umoja na ni vijana ambao wanafanya hip hop. Tunataka tujue wewe kama Poplapa umejiandaa vipi kukabiliana na hawa jamaa, na je, una taarifa kwamba wameanza kufanya makundi lakini sio kwa nia ya kushindana na wewe, na wao pia ni kwa nia ya kuendeleza kipaji chao. Tunataka tufahamu kama Pop Gang, na wewe umeandaa mikakati ipi ya kuhakikisha mnasaidiana ili kuzifikia ndoto?
Mi sinaga kinyonge, sinaga ni unyonge na mtu yoyote, bali ni mtu kama atataka tufanye kazi tutafanya, lakini kwa wanaipa mara nyingi, yani watu wanaoanzisha makundi kama wanakujaga kwa bifu, wewe mwenyewe unajua nimesemwa sana mwaka huu katikati hapa nimedisiwa sana, lakini mimi si yani bado hawanitishi, labda wafanye vitu yani mimi natamani nipate mtu wa hapa mkoani ambaye anafanya kitu na mimi anitishe kwamba brother amefanya, ngoja na mimi nifanye kitu fulani.
Okay.
Yeah, so kwa hamna ambaye ananitisha yani.
Okay.
Yeah.
Tunataka tufahamu ni kwa nini Poplapa hamshiriki kwenye matamasha ambayo yanaandaliwa na watu hasa hasa wao wa kiume. Tumeshajua kwamba Queen Jazzy alishiriki katika na nani, kwa nini hawataki kushiriki kwenye matamasha haya ya wenzio? Shida ni nini? Au wewe kama CEO kuna tamko gani ambalo ulishawapa vijana wako?
Nadhani penye uhitaji nadhani ndio unaweza ukapata msaada. So matamasha ni kweli siwezi kukataa, ni matamasha mengi ambao sisi huwa tushiriki, lakini tunashiriki kwenye tamasha ambalo tunahitajika tuwepo. Kama tuhitajiki kuwepo basi, lakini sio kila tamasha pia, hata kama tunahitajika tunaweza kuwepo.